Bwana semaji, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Upo vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au kibaridi kimekuchanganya cha Dodoma?
Mimi mtu wa Scandinavia. Marekani nini Ulaya Scandinavia kule. Kwa hiyo baridi hili halinisumbui hata kidogo.
Kwa hali ya hewa kama hii wewe kwako fresh kabisa.
Na goli mbili afu nisikie baridi. Naumwa.
Tuanzie hapa semaji, kabla ya kuja kwenye mechi yenyewe, kuna siri gani ya Simba na uwanja wa Jamhuri Dodoma? Kila tunapokuja hapa, iwe mvua iwe jua, ni full house.
Miongoni mwa uwanja ambao huwa hautuangushi kwenye majukwaa ni pamoja na uwanja huu wa Jamhuri Dodoma. Kila tunapokuja na hata kipindi fulani Simba ilikuwa inapata matokeo mabaya katika mechi zake, lakini tulipokuja hapa Dodoma ilikuwa ni full house na watu walikuwa wanashangweka mwanzo mwisho. Kwa hiyo Dodoma mara zote haijawahi kutuangusha na imekuwa ni chachu kubwa ya ushindi kwa timu yetu.
Sawa, tuje sasa kwenye mechi yenyewe. Ushindi wa mabao 2-0, mabao akifungwa kipindi cha kwanza, mabadiliko kidogo ya kikosi. Leo tumemwona akianza kwa mara ya kwanza Ino. Ndio ile siku ulikuwa unaniambia kuna siku Tobi atacheza Ino, atacheza Chama, atacheza Libasse, atacheza, ndo leo.
Leo mwalimu Steve Barker alipanga kufanya mauaji ya kikatili, mauaji ya Shalebela,
Halaiki leo. Shalebela ndo ipi hiyo? Watu sijui.
mauaji ya halaiki.
Haya hapo sawa sasa.
Alikuwa anataka kuleta msiba mkubwa mno kwa Tanzania Prison. Alitaka kuwafanya vibaya kweli kweli, maana mziki ambao amewapangia, mashine ambazo amewapangia, madude ambayo ameyaweka pale mbele, majitu ambayo ameanzisha kwenye mechi ya leo, silaha ambazo amezitanguliza, amechukulia manyuklia yote yale ya Iran, akachukua Hiroshima la Japan, akachukua na madude mengine kutoka Ukraine na Urusi, yote akayachanganya akayaweka kwenye mechi ya leo kwa ajili ya kwenda kumwangamiza Tanzania Prison. Hii ndio ile siku ambayo nilikwambia wanyama watatoka mbugani kuja kuiona Simba yao ikicheza. Ndio hii leo. Lakini pamoja na kupanga bunduki zote hizo na mashine zote hizo, lakini bado hawakucheza kwa ile hali kubwa sana ya kujitoa, kwa sababu kuu mbili. Uwanja haukuwa maridadi sana ya kuruhusu watu kumwagika, lakini ratiba vile vile inakufanya ucheze kwa akili kweli kweli. Leo tumecheza hapa na Tanzania Prison, siku mbili baadaye tuna mechi na Dodoma Jiji. Kwa hiyo mwalimu akaweka mashine zake mapema, akamaliza mechi. Baada pale watu wakaanza kurelax tu, watu wakaanza kuenjoy, watu wakawa wanapiga mbwewe ya uji wa mtama na pilipili manga.
Na Ramadhani hii kaka.
Watu wameenjoy Simba yao Tobi.
Sawa wasemaji, Selemani Mwalimu anafunga kwa mara nyingine tena, lakini hii leo bao lake la 4. Kitasa Rushine De Reuck anafunga tena hii leo bao lake la 3. Tuzungumze kwa Mwalimu, tuje kwa Kitasa De Reuck ambaye naye anacheza central defender, lakini pia yuko kwenye chati ya wafungaji pale. Lakini si mbaya ukitueleza moment ya ile penati ilivyotokea, ile movement ya Chama, Mwalimu hapo mpaka Pombe, mpaka penati inapatikana, Chama anachukua mpira anaenda kumpa Rushine, vyote hivyo.
Kwanza Simba Sports tunacheza mpira mzuri, tunafunga magoli mazuri, tunapata penati za halali, kila kitu chetu ni kizuri kweli kweli. Miezi mitukufu hii Ramadhani kwa resma, bado tena ukadhulumu, inakuwa sio sawa.
Kabisa. Kwa Rezma.
Kwa hiyo tunacheza mpira mzuri, tunafunga magoli mazuri na tunapata penati za halali kabisa. Hiyo ndio Simba Sports Club. Jambo la kufurahisha kwa Simba yetu hivi sasa, namna ambavyo anaongezeka ubora Selemani Mwalimu siku hadi siku. Selemani Mwalimu ndiyo kinara kwenye eneo la ufungaji na anapata nafasi ya kucheza na kila mechi anafunga.
Yaani Selemani Mwalimu hivi sasa kila mechi bao. Anafunga mechi iliyopita, mechi hii kafunga, anazidi kuimarika na anazidi kuwa bora kweli kweli. Ni jambo la kufurahisha kwake na confidence inaongezeka. Mshambuliaji anapofunga, mshambuliaji anapopata nafasi ya kucheza, anaongezeka ubora maradufu zaidi. Ndivyo ilivyo kwa Selemani Mwalimu. Lakini tumeshuhudia kiwango bora kweli kweli hii leo kutoka kwa Rushine De Reuck, kazi kubwa ambayo amefanya. Achilia mbali penati ambayo ameifunga, nitakuja kukuelezea, lakini kuna wakati alikuwa na act kama kiungo namba 6. Anachukua mali, anakuja, anavuka mstari wa katikati, anakuja mpaka upande wa mpinzani, anatoa pasi ya mwisho. Rushine anastahili kuwa nyota wa mchezo hii leo. Lakini Chama amefanya tukio la kikubwa sana hii leo.
Lipi hilo kaka?
Amefanya tukio ambalo kwanza linaonyesha ni kwa namna gani Chama anawaelewa wachezaji wenzie. Yaani anaelewa kiwango cha mchezaji wenzie, anajua nani ana ubora gani, nani anastahili kufanya kitu gani. Lakini Chama anaonyesha ni kwa namna gani anaitakia mema Simba Sports Club. Lakini anaonyesha ni kwa namna gani Chama ana uzoefu na ukomavu wa hali ya juu. Imetokea penati ya halali kabisa pale, na yule bwana alikuwa anataka kumvunja miguu Shomari Kapombe. Mwamuzi ameweka katikati pale. Chama akachukua boli, akauchukua ule mpira Chama, akamuita Rushine ambaye alikuwa mbali kweli kweli, akaenda kumkabidhi ule mpira Chama. Nani alikuwa anajua kama Rushine ana uwezo wa kupiga penati nzuri namna ile? Nani alikuwa anajua kama Rushine ni mtaalam kwenye kupiga penati? Lakini Chama anajua kama Rushine ana uwezo wa kupiga penati.
Na nikukupe siri tu, mwalimu amesema ndio chaguo lake la kwanza kwenye kupiga.
Chaguo lake la kwanza. Kwa hiyo Chama akachukua lile boli, akawaacha washambuliaji wote, akawaacha bana, hebu msaidie yule kule wanamdisturb, mpige picha.
Yanga anapigwa sita.
Baki kule kule sasa.
Yanga anapigwa sita.
Ndanje vipi? Kazi umeitaka afu unaikimbia. Asidistubiwe huyu tulikodiana.
Sawa.
Ahmed Ali yuko huru.
Ngoja basi wana.
Yuko huru.
Poa bana. Nani angejua?
Kwa hiyo Chama anajua kama Rushine ana uwezo wa kupiga penati kwenye timu ambayo ina Selemani Mwalimu na ameshafunga goli moja, maana yake ana confidence ya kutosha, ana uwezo wa kufunga goli la pili kwenye timu ambayo ina Libasse Gueye, saa wote wakubwa kwenye timu, akampelekea mpira Rushine na Rushine akapiga penati ya maana kweli kweli. Nyama ameondoka na ushindi wa magoli mawili. Tunayo furaha kubwa kweli kweli, na sasa maandalizi kuelekea mechi inayofuata yanaanza rasmi hivi sasa.
Tukio la bao hilo la penalty uliliona? Ile move na maanisha.
Yaliona katikati Chama alichekecha kampa Loemba, Loemba kaihamisha upande kumtafuta Shomari Kapombe. Kapombe ka receive, anaingia nayo kwenye 18, yule jamaa akamvaa mzima mzima, mwamuzi akaita kati pale.
Sawa semaji. Hili la hapa wana.
Watulieni basi na nyie.
Sawa semaji, hili la hapa limeshamalizika. Kilichopo mbele ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja huu huu hapa.
Ya kwanza tutambue ya kwamba mechi ya leo ina uzito tofauti na mechi inayokuja. Mechi inayokuja ya Dodoma Jiji ndiyo ngumu zaidi ya hii ambayo tumecheza hii leo. Dodoma Jiji ni wazuri zaidi kuliko Tanzania Prison. Maana yake ni kwamba tuna kibarua na tuna kazi kubwa ngumu kuelekea mechi inayofuata. Kwa hiyo ushindi wa leo usitulemaze wala usitubweteshe. Ushindi wa leo iwe sehemu ya chachu ya maandalizi makubwa kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji.
Tumalize na mashabiki kuelekea mechi hiyo.
Tunawashukuru mashabiki wa Dodoma kutoka sehemu mbalimbali ambao wamejitokeza hii leo. Tunawaalika tena, bado hatujamaliza shughuli yetu hapa Dodoma. Tunahitaji kuondoka na alama 6, na chachu ya alama 6 hapa Dodoma ni wao mashabiki wetu, waje kwa wingi kama ambavyo wamekuja hii leo. Na mechi ya tarehe 25 itakuwa ni saa 1 kamili usiku, sio mida ya daku kama ya leo. Kwa hiyo tarehe 25 Jumatano tuje kwa wingi, tuje tumalizie kampeni yetu, tuondoke na alama 6 Dodoma, twende tukamtafute tunayemtaka.
Shukrani.
Asante sana.